Kwenye nyumba za watu mbalimbali kufanya kazi. Mimi mwenyewe nimefanya kazi kwenye nyumba za watu, nikiwa nawauzia maduka, nikiwa nawauzia mahoteli, nikiwa nawauzia vitu mbalimbali. Waliniamini sana, jina la Bwana libarikiwe. Lakini yale yanayoweza kuwakuta ndani ya nyumba ndiyo hayo. Kijana mwenzetu kwa sababu ni mwaminifu. Kama mtu sio mwaminifu, hata hiyo bahati ya kujaribiwa hiyo haya hawezi kuipokea. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu alianza kuuzwa kwa bahati mbaya au nzuri, wakamuuza ndugu zake. Alianza kuchukiwa na ndugu zake, ndugu zake wakamkataa, ndugu zake wakamchukia, wakamuuza vipande 30 kama vipande 30 walivyomuuza Bwana Yesu. Halafu wakaenda kumtumbukiza kwenye shimo. Waishmaeli, yani Waarabu walipokuja wa Misri, wakamchukua, wakapewa vipande 30, wakampeleka. Baba yao aliachwa mjini akiambiwa kwamba wanyama wakali wamemla. Ziko hapa, niko kwenye uaminifu na majaribu. Somo letu linasema hivi. Somo letu linasema hivi: lazima uyashinde majaribu. Lazima uyashinde majaribu na vikwazo. Kwa nini nasema lazima uyashinde majaribu na vikwazo? Yusufu alishinda majaribu na vikwazo na alikuwa kijana kama wewe na miaka yake. Yusufu alianza kujaribiwa akiwa na miaka 15. Kwa hiyo mpaka siku anaoa Yusufu alikuwa na miaka 30 akiwa ametoka gerezani baada ya kutafsiri ndoto za wale watu na mfalme yule. Alikuwa na miaka 30. Kwa hiyo akaozeshwa mtoto wa mfalme wa Misri. Sasa basi, kuna maeneo ambayo ndugu zake walimuuza. Sababu ya kumuuza ni chuki binafsi. Hebu andika chuki. Sababu ya kumuuza ni chuki binafsi ya ndugu na ndugu. Ukiwa na jambo lako, hata ndugu unaweza kumwambia au usimwambie. Wewe unafikiri kama mimi ningemwambia kumshawishi mtu, nafikiri ningekuwa nafanya kazi ya Mungu hapo. Wangeniambia kaka umepotea, dogo umepotea, dogo umepotea, wewe nimepotea, nani nimepotea? Tazama wenzio wamefika mbali. Sasa bahati nzuri na hizo hela unazosikia zinazotafutwa, kama huna Mungu nakwambia zinayeyuka.